Tumejiandaa na hatuwadharau Prison. Prison ni timu kongwe kwenye mashindano haya na miongoni mwa timu nzuri kabisa, na ni timu ambayo imeshapata matokeo mengi katika ligi yetu hii. Kwa hiyo tumeandaa timu yetu, tumeingia kwenye mchezo huu wa kesho kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu tunajua wenzetu wametoka kule wamepoteza na wanajua wanakuja ugenini. Kwa hiyo itakuwa si mchezo rahisi. Kwa hiyo kwa hali yote hiyo tunasema kwamba pointi 3 katika mchezo wetu na Prison, pamoja na mambo yote hayo, ni lazima. Kwamba na sisi pia tumepata matatizo ya afya za wachezaji. Hatujui kuna kitu gani kimeingilia wachezaji. Kuna wachezaji wetu ambao tutawakosa kesho. Juma Mahadhi anaumwa, Mwaibindi anaumwa, wanapata matatizo ya koo na kukohoa. Na baadhi ya wachezaji Pius pia anaumwa, kesho hatutawatumia. Lakini wote wote tuna kikosi kipana na wote wako vizuri. Kwanza tuwatake wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu sisi. Tukipata matokeo tunapata point 11 ambao tutaruka nafasi 4. Kwa hiyo ni muhimu sana washabiki waje watupe support. Support yao tunahitaji sana, hususan kwa mchezo wa kesho, kwa sababu ni muhimu sana.
Kempi yetu imekaa vizuri. Kwanza tunaombea Mungu wa malazi waliopata ndugu zetu wapone haraka ili wajumuike mechi ya kesho. Lakini sisi tunasema kempi yetu iko vizuri. Upepo tuliotoka nao huko nadhani bado hujatuingia sisi, lakini kifupi kempi yetu iko vizuri. Tunamshukuru Mungu, tumesafiri kilomita karibia 1000 kutoka Sumbawanga, mkoa wa Rukwa Sumbawanga hadi kuingia, tumeingia juzi. Kusema kweli na tumefurahia hali ya hewa. Tumefanya mazoezi katika uwanja wa ambao tunachezea mechi vizuri. Ina maana wenyeji ni watu ambao wakarimu nadhani. Ni kifupi tumeuona uwanja. Kwa hiyo mchezo wa kesho mimi naamini kabisa utakuwa ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili. Tanzania Prisons ni timu ambayo tumetoka kufungwa na Yanga, tumekubali matokeo. Kwa hiyo tunakuja kukutana na Geita ambao na wenyewe wamepata matokeo ya kushinda dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo na imani utakuwa ni mzuri, ni timu ambazo zote ziko tuna survive kule chini kutoka pale kwenda eneo lingine la kutafuta pointi 11 angalau unajiingiza katika maeneo ya usalama zaidi. Kwa hiyo mchezo mimi na uangalia utakuwa ni mzuri na utavutia. Kwa hiyo kifupi sisi Tanzania Prisons tumejipanga. Sisi uwanja wote ni uwanja wa nyumbani kwetu sisi. Iwe ugenini, nyumbani, tunaona viwanja vyote nyumbani kwa sababu kote sisi tuna wenyeji, tukifika tunapokelewa vizuri. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba naamini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini siku ya mwisho Tanzania Prisons tumejipanga vizuri. Unajua timu ambayo hujakutana nayo hata siku moja. Uzuri wachezaji ambao walikuwa Prison, kuna wachezaji ambao wamecheza nao ligi kwenye timu nyingine tofauti kama Lianga wanamfahamu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba Geita labda ni timu ngeni katika ligi. Wachezaji wengi wanaocheza Geita ni watu ambao wamezoea ligi. Kwa hiyo ni timu tunakutana. Kama mimi niseme ukweli, mimi mwalimu wangu ni Fred Minziru, kanifundisha kwa mafanikio makubwa nikiwa Prison. Kwa hiyo tunakutana walimu, mchezaji na mwalimu wake. Kwa hiyo na imani kwamba mechi na kila mechi itakuwa ni nzuri. Maamuzi ni wachezaji na walimu tulivyoandaa vikosi vyetu. Basi ataishinda, tupeane mikono kwa sababu mpira ni furaha na upendo. Tumekuja kutembea Geita, sisi Tanzania Prisons tulikuwa hatujawahi kufika Geita, lakini tumekuja kupitia Geita Gold. Kwa hiyo na imani kwamba tumekuta ni watu wakarimu, kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kama umejipanga vizuri unaweza ukachanga karata zako hata uwanja wa ugenini.
Kwa mchezo wetu wa kesho kati ya Tanzania Prisons na Geita Gold ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu wote tuna uhitaji. Kwa sababu kila mmoja anapoona kwa akizipata hizi pointi anaruka nafasi fulani. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Kitakachotokea basi ndo kile ndo Mwenyezi Mungu alichotupangia, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi tunaomba tupate kitu fulani na Mwenyezi Mungu naye anajua nini alichokipanga. Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kunyang'anyana. Kwa yule atakayeweza kunyang'anya mwenzie basi atafanikiwa. Lakini inshallah naomba Mwenyezi Mungu mpira uwe wa amani, tumalize salama, na nafikiri kila kitu kitenda vizuri tu.
Kwa niaba ya wachezaji, sisi tumejipanga vizuri kuendeleza pale tulipoishia. Tupo tayari kuwasilisha kile ambacho makocha wetu wametupatia wiki nzima kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua tunaenda kukutana na miongoni mwa timu ngumu, kwa hivyo pia sisi tumejiandaa vilivyo ili kesho tuendeleze kupata pointi 3. Kwa hivyo mashabiki zetu waje kwa wingi, waje kuona vijana wao ambavyo tumejipanga kuendeleza na ushindi. Ushindi umetujengea confidence ya hali ya juu sana, ndio maana niko na uwezo wa kusema hapa mbele ya media kwamba kesho tunaendeleza pale tulipoishia. Kila mchezaji aliyopo kwenye timu ni muhimu, kwa hivyo huyu hayupo anayepata nafasi pia ni bora kama yule ambaye amekosekana.